Oh, mambo vipi Darassa?
Yeah, niambie mzee wa kazi.
Safi, baada ya ukimya kingi sana mzee, na finally leo umetoka chimbo.
Yes.
Unajifeel vipi kwenye kurudi upya?
Najisikia kama mtu mpya kabisa kwenye kazi yangu kwa sababu nilikuwa ndani muda mrefu na nilikuwa mimi tuna watu wangu ambao nafanya nao kazi, familia na vitu kama hivyo. So kukutana tena na Bongo5 88 ni maisha ambayo nayajua, lakini sijakutana nayo siku nyingi, so najisikia vizuri sana.
Okay.
Yes.
Kelele za nje zilikuwa unazipokeaje?
Obvious, ukisumbuliwa na kelele za nje huwezi kuishi kwenye maisha yako. Nje kuna kelele kila siku. So kelele ngapi za nje zitakutoa ndani kwako bila mipangilio? That's the question. Siwezi kutoka nje ya mipango yangu, natoka kwenye mipango yangu. So kelele ni nyingi na nimezisikia na sioni kama ni kelele, ni mitazamo. Mitazamo ni vitu ambavyo kwenye maisha, hasa ukifuatilia background ya mtu kama mimi na sanaa ambayo nimefanya, kuna kila sababu ya vitu kama hivyo kutokea, lakini vinaleta maana ya kwamba kwa nini vinatokea kwangu. Vinatokea kwangu kwa sababu mimi ni msanii bora kwenye kazi yangu. Yes.
Hayakuwa maamuzi magumu?
Of course maamuzi magumu. Mtu kama mimi maamuzi magumu nafikiri ndo njia yangu hiyo. Mimi njia yangu sio ya rahisi. Mimi natoka kwenye Sikati Tamaa, nifuatilie. Utagundua ni moja kati ya wasanii ambao wametembea na njia yao wenyewe, haimaanishi umbali gani, na sijawahi kutaka kurudi na sitaki kurudi hata sasa hivi, naendelea kutembea tena. So maamuzi magumu ni moja ya njia yangu ya maisha. Yes.
Ulikuwa na studio nyumbani na tunavyosikia.
Yes. Na studio nyumbani kwa Mr. VS anafanya kazi pale.
Okay.
Yes.
Hali ikoje kwenye library yako? Bila shaka ukimya ulikuwa ni mrefu sana.
Nafikiri mtazamo kusema sasa hizi bwana hali ikoje kwenye library haitakuwa na maana, but muda utatuletea kila kitu gani kiko kwenye library. Tunazo nyimbo nyingi, tumejiandaa na tuko tayari kuwapa watu wetu burudani ambao wamekuwa wameimiss kwa muda mrefu na tumekuja nayo.
Okay.
Yes.
Wakati uko chimbo, mimi nahisi ni chimbo.
Yeah.
Ulikuwa unatumia simu za mkononi na nini?
Ni nyumbani, lakini hiyo chimbo ni nyumbani lakini.
Ulikuwa unatumia simu za mkononi aze kuingia Instagram kuangalia kinachoendelea nini na nini?
Sometimes na sometimes huwezi kuepa mitandao, huwezi kuepa simu. Na simu ni maisha yetu sisi. Kwa sometimes nilikuwa naweza kuingia kwenye mtandao lakini mara chache. Mara chache kuliko ambavyo nakuwa studio na kuwa na sehemu nyingine zozote. Yeah, nafanya na nafikiri nimetumia muda wangu mwingi na uweka kwenye kazi kuliko mimi sio mpenzi sana wa picha picha Instagram wapi wapi. Ni normal life na nafanya hivyo vitu kwa sababu sanaa yangu inahitaji.
Okay. Wakati uko chimbo kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa huko nje. Hasa hasa ambayo labda huenda labda ilikuwa labda hana nia njema na wewe, hasa hasa issue ya dawa za kulevya. Na mara ya mwisho niliwahi kufanya interview na wewe ukazungumzia hili swala pia kwamba kuna baadhi ya watu wanataka watumie hiyo njia kuweza kuangamia. Ulikuwa unalisikia hili swala?
Of course nilikuwa nalisikia, ni swala ambalo lilikuwa kubwa, kwani siwezi kusema eti sijasikia. But naweza kusema haikunifanya nijisikie vibaya, ilinifanya nijisikie tofauti. Nijiulize kwa nini imekuja kwangu, nikapata majibu kwa nini imekuja kwangu, na haikunifanya niseme Mungu kwa nini umeacha hichi kitu kimekuja kwangu. Nifanye niseme vitu ninavyovifanya vimekuwa vikubwa kiasi kwamba kama mtu anataka kuni against, hawezi kuni against kwa sanaa kama ambavyo mimi naweka sanaa. Ina maana sijui, ndio maana nasema muda wote sijui ni nani na ilitoka wapi. Ilinishangaza kama ambavyo imekushangaza wewe, lakini tofauti ya mimi na wewe, mimi niliweza kuizuia. Nikasema hichi ni kitu ambacho sio cha kweli na lengo lake ni kuvuruga kichwa changu, then mimi sivurugi kichwa changu, mimi natuliza kichwa changu.
Okay. Lakini kwenye family, kwenye interview ya XSL ulikuwa unazungumzia namna kuna baadhi ya ndugu zako wali react na wewe ulichukuliaje?
Watu wanaotuzunguka, let's say mimi ningekuwa mwanasiasa, watu wanaotuzunguka wakisikia kitu chochote kibaya kikitokea kwenye siasa, pressure yao itakuwa kubwa sana kikiwa kinanihusu mimi. Lakini mimi ambaye niko kwenye siasa najua mchezo wa siasa ulivyo. Naweza kutakuwa ninachokifanya, nikipata nafasi ya kukutana na wewe na kuna maana ya kuelewesha huo wakati, nitakwambia hii ni siasa. Siasa ina vitu vingi. Pengine kuna mtu ana sera za kunizidi, anataka kuleta sera za kuharibu picha yangu na vitu kama hivyo. Watu wanafanya hivyo. Na ndio maana tungepata nafasi ya kujua ni wewe umesema hivyo, tungekuuliza kwa nini unasema hivyo. Si hatufanyi hivyo vitu, hatujui hicho kitu. Hatujawahi kupata nafasi ya kujua nani anasema hivi vitu. So tunajibu tu tuhuma ambazo zimekuja from nowhere, kama ambavyo nakujibu hapa. Sijui chochote, na ni vitu ambavyo vilinifuata na nikajua kabisa lengo lake vinataka kuni break, vinataka kuniumiza. Siumii na wala sivunjiki.
Ni wabaya wako hao?
Sijui kama na mbaya, sijui kama na mtu mbaya huko nje. Sema mtu mbaya wako una maana gani? Sijui hata kama sidhani kama na maadui.
Labda maadui nini? Okay.
Sidhani kama na maadui.
MwanaFA alikuja mpaka kwenu.
Yes.
Unaweza kumuelezea vipi hiyo situation?
Namheshimu tu, ni mtu ambaye kama unataka kumuelezea lazima uanze kusema namheshimu tu na namuombea sana roho yake hiyo aifanye kwa wasanii wengi, afanye kwa vijana wengi ambao wanakuja, kwa sababu vijana ambao wanakuja na vijana sisi ambao tuko katikati yao tunahitaji kusikia kutoka kwa wakubwa wetu, tunahitaji kusikia kutoka kwa watu kama wao. Inatufanya tujione hatuko peke yetu, tunaona kumbe kaka zetu pia wanaangalia tunachofanya, wanaheshimu tunachofanya na wako kwa ajili yetu. So ni picha nzuri sana ambayo yeye alifanya. Yes, inatutengeneza sisi kama wadogo zake kwenye sanaa.
Kwa hiyo alikucheki au ilikuwaje?
Of course alinicheck WhatsApp, nipigia simu, kabidi nikaona naye.
Okay. Okay, labda tufunge funge interview sasa. Family, una mtoto sasa hivi ana mwaka mmoja.
Yeah.
Maisha ya familia unayazungumziaje kwanza?
It's a blessing, man. Trust me, man. Fanya vitu vyote lakini ukiwa na mtoto ndo unaye mtoto? Unaye mtoto?
Tupe hiyo feeling ikoje?
No, unaye mtoto?
Ni naye.
Unaye?
Yeah.
Unajisikiaje ukiwa na mwanao?
Nataka tuelezee, tupe hiyo feeling.
Unataka kusikia kutoka kwangu, wewe huwezi kusema kutoka kwako. Trust me mzee, it's the best feeling kuliko kitu chochote kwenye maisha kuwa na mtoto. So nilikuwa na kila sababu za kuenjoy baraka za Mungu kuliko kujisikia vibaya, haijalishi vitu gani vilikuwa vinaendelea, kwa sababu ni maamuzi yalitokea kwenye maisha. So mimi kwangu nafikiri hiyo kitu ya mtoto naongelea ni kubwa sana. Kubwa sana, huwezi kuielezea hata kwa maneno ikakaa hapo. Yes.
Okay, labda maneno machache sasa kwa kuhusiana na huu wimbo ambao umetoka leo. Tuzungumzie ni wimbo ambao pia Marioo iko ndani. Unazungumziaje project?
Nafikiri kuna haja kwanza ya kuendelea kuusikiza. Wewe mwenyewe umeusikiza mara moja, na sidhani kama watu wetu wote wameusikiza.
Mara moja ya.
Tuusikize kwanza afu tutauongelea baadaye. Tuusikize watu wetu, trust, waambie watu wetu wapate nafasi ya kuusikiza.
Okay, comment kwa wadau ambao walikumisi kwa muda mrefu sana.
Nashukuru Mungu sana, ninao mashabiki wa kweli kwenye art yangu, wanapenda kweli sanaa yangu na wako nyuma kwa ajili ya sanaa yangu, na waheshimu sana na wa promise tutaenda kwa ajili ya sanaa na tutafikia malengo yetu.
Okay, asante sana.
Asante sana.